Meddie Kagere MK14 kutokea Simba Sports Club, akiwa ni msimu wake wa pili akitamba. Kagere amecheza mechi 4 za Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa anaiongoza kwa kufunga ama iongoza Simba kwa kufunga magoli ama mabao 6, ikiwa ni nusu ya mabao yote yaliyofungwa na Simba hadi sasa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele. Kusubscribe ni vyepesi sana ama ni rahisi kabisa. Basi hakikisha unabonyeza maandishi mekundu chini ya video hii kama hujafanya hivyo, yaliyoandikwa subscribe. Kama tayari umeshakufanya hivyo, nikwambie shukrani sana kwa kuhakikisha kwamba tayari uko sambamba na sisi katika wapokeaji wa taarifa mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novati, nikukaribishe sana katika taarifa hii ya Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club, lakini pia kupitia hapa hapa Dream Online TV. Kasi ya kuzifumania nyavu ya mshambuliaji wa Simba kutoka Tanzania Meddie Kagere ni ishara tosha kuwa amepania kutetea kiatu chake cha ufungaji bora alichokichukua msimu uliopita uliomaliza akiwa na mabao 23. Ukipiga mahesabu kwenye mabao 23 aliyomaliza nao msimu uliopita mpaka sasa tayari amebakisha mabao takriban 17 kuweza kufikia rekodi ile. Meddie Kagere amecheza mechi 4 za Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa anaongoza kwa kufunga mabao 6, ikiwa ni nusu ya mabao ya yote yaliyofungwa na klabu ya Simba hadi sasa. Akizungumzia mafanikio yake, Kagere amesema lengo lake ni kuandika rekodi yake mwenyewe na sio kuangalia nani anafanya nini na kuhakikisha Simba inatetea ubingwa. Namnukuu akisema kwamba anajua kazi yangu ni nini, ndio maana sihitaji kuangalia nani anafanya nini kila msimu kwangu, natamani huwa mafanikio hali ya juu, hicho ndicho cha msingi kwangu. Jambo kubwa ni kutetea ubingwa wa msimu huu, ndio maana tunapambana kadiri tunavyoweza ili kutimiza hilo. Sio kazi ndogo, ila tutafikia malengo hayo, alisema Meddie Kagere MK14. Kiungo wa KMC Lucas Kikoti alimzungumzia Kagere kama mchezaji anayetoa mchango mkubwa kwa wazawa, kukaza buti na kuhakikisha msimu huu wanachukua kiatu cha mfungaji bora. Lakini pia alichofanya Kagere, na mnukuu mchezaji huyu Kikoti wa Kagera Sukari, alichofanya Kagere kufunga katika mechi 4 alizocheza ni funzo kwa wazawa, kujitathmini, kuongeza juhudi na kuhakikisha kazi zao zinakuwa na thamani mbele ya wadau wao. Hayo alisema Kikoti. Beki wa Simba Gadiel Michael amesema anachokifanya Kagere anaamini ni nyota njema kwake kwa msimu unaoanza mapema kuonyesha anaweza kutetea kiatu cha dhahabu ambacho msimu uliopita alikinyakua akiwa na magoli 23. Mahesabu ya haraka haraka yasihitaji hata kalikuleta ni kwamba tayari kwenye 23 ameshapunguza 6, anadaiwa 17. Unadhani anaweza kuivunja rekodi yake mwenyewe aliyoiweka ama kufikia rekodi aliyoiweka msimu uliopita wa 2018 na 2019? Sio kwamba Kagere anafunga kwa bahati mbaya. Jamaa anajituma kwa bidii katika mazoezi, matokeo yake uwanjani na kuwa mwiba wapinzani wao. Hayo aliyasema mchezaji mwenzake Gadiel Michael aliyesajiliwa kutokea Young Africans msimu uliopita na sasa akiwa katika klabu ya Simba Sports Club, akionyesha ni kwa kiasi gani namna, jinsi, nguvu na uwezo alionao ambavyo anaweza kujuza ulimwengu kwa ujumla kuhusiana na kile anachokifanya katika soka. Ikumbukwe Meddie Kagere ni mchezaji aliyesajiliwa akitokea Gor Mahia msimu kadhaa iliyopita na alikuwa mchezaji hatari zaidi. Lakini pia kwa kulidhihirisha hilo, pacha wake waliokuwa akicheza pamoja kunako klabu ya Gor Mahia naye akasajiliwa kuja katika klabu ya Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Novati niliyekusogezea kuhusiana na namna kasi ya Meddie Kagere MK14, wengi wakipenda kumwita nguvu ya Mamba Kumai. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana tena anapoliona lango, amekuwa ni adui mkubwa sana wa mabeki, lakini pia magolkipa wanaosimama langoni dakika zote 90, kwani dakika yoyote anaweza kukuadhirisha na kukuonesha kwamba yeye ni makini zaidi kuliko wewe. Huyo ndio MK14 the Terminator, ambako Meddie Kagere ni mchezaji ambaye wengi walimtaja kama mzee, yani kwamba umri wake umesonga sana, lakini anayoyafanya ni kama mchezaji anayechipukia na anayetamani kujulikana na ulimwengu. Hongera sana Meddie Kagere MK14 ambaye amegeuka kuwa funzo kwa wazawa nchini Tanzania kunako ligi yetu ya Tanzania Premier League. Mpaka sasa wengi naamini wanajifunza kupitia kwake. Hakuna nafasi ambayo yeye itakuwa ni rahisi kufunga alafu akakosa. Mara nyingi amekuwa akifanya la uhakika na uhakika umekuwa upande wake. Afadhali hata kwa Miraji Athumani ambaye amekuwa akionyesha mwanga tofauti, ambaye mpaka sasa ndiye wa pili katika msimamo wa wafungaji bora, akiwa wa pili pia kwenye nafasi ya wafungaji bora kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika klabu ya Simba Sports Club. Nikutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zetu zingine zote mbalimbali ambazo tunaendelea kujalia kupitia hapa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novat kupitia Dream Online TV, lakini pia tembelea akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Uwe na wakati ulio mwema. Niseme shukrani sana kwa wewe ambao umetufuatilia, lakini tayari pia umeshakwisha kusubscribe. Lakini kama bado pia bado hujachelewa, hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuwa sehemu nzuri na salama ya sehemu ya wapokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali kutokea hapa kituo bora kabisa cha Dream Online TV.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.